Naam, karibu sana. Hii ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambayo inakuwa kuna msikiliza. Tunashukuru sana kuona kwamba wote ambao tuko tunazidi kuungana kwa pamoja na tunazidi kushirikiana, ni jambo moja la heri. So ndugu zangu, katika jumbe ambazo tutakwenda kuzijadili, tuko tarehe 8 za mwezi wa sita huu 2025, tuko majira ya saa 6. Vitu vikubwa ambacho nitaka nigusie, pointi ziko mingi mingi, lakini tutagusia kwa fupi. Kwanza tutazungumzia kwa ajili ya Uswahili, jinsi Waswahili wako wanajiviktimize kwa sasa hivi, jinsi Waswahili wako wanalilia kwamba oh, Waswahili tunaonewa, tunaonewa. Hiyo ni pointi moja. Pointi ya pili pia kwamba ma leaders kwetu si Kivu Nord Kivu, yani Est ya Congo, we don't have leaders, hatuna ma leaders. Na katika swala la Uswahili tutazungumzia hizi lugha nne za Congo, Kiswahili, Kikongo, Kiluba pamoja na Lingala. Na pia Uvira, watu wana complain kwamba Uvira itaanguka kabla ya tarehe 15 kwa mikono ya magaidi wa M23. Haya ni masuala ambayo watu wameanza kutuma majumbe ambazo no, binafsi sikupenda, ya sikufurahiwa. Kwa hiyo hili tutakwenda kulijadili hapa kwa sasa hivi, na ni mambo ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Humu ndani kuna content ambazo tutazisikiliza, Jamani, tuwe makini sana, tusikilize ili tuende mbali. Na unapopenda kuwa unapata habari zetu kwa wingi, inabidi usikilize video yote mwanzo mpaka mwisho, ndio jambo pekee ambalo utakuwa unaelewa content. Lakini ukisikia dakika moja dakika mbili unakuwa huwezi kuelewa mambo. Unaona? Ya inabidi usikilize. Twende mbali, dakika 15 tu tunamaliza. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo tumepunguza vipindi kwa ajili tupate muda mzuri. So ni hivyo. Kumbuka kwamba operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea, na umeona tumetembelea Makanaki, Jenerali Makanaki Kasimbira John, tumepiga envelope wale, tumekutana na nguvu za milima pia envelope, tumekutana na Zelambuma. Interview yake bado haijatoka, lakini iko itatoka nafikiri tuone no, kesho ya ipo. Na hivyo tunatembea wazalendo na tunawapa kile ambacho sisi tuko tunachangia. Unaona, ni jambo la muhimu sana. Na pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili kuweza kupata matukio mbalimbali ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Bila kuchelewa, nianze kwanza na hii swala la Waswahili. Waswahili sasa hivi wako wanajiviktimize sana. Sisi Waswahili tuko tunalia na tunasema kwamba tunaonewa, nani Waluba wanatuonea, wao ndo wanatawala, sisi hatupati kitu. Jamani, hebu tuangalie ma points strategiques ambazo Waswahili wanaziokipe mu Assemblée nationale ama mu gouvernement ya Felix, gouvernement ya Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe. Eske tuko na idée pale? Tunaelewa kwamba tuliokipe ma poste gani na tulifanya nini? Mnaona? Tulifanya nini na wakati tunaokipe maposte za mkubwa? Kisha leo hii si Waswahili tena ndio tuko tunalia kujiviktimize ke tunaonewa. Na mpaka watu wengine wanaenda mbali kusema kwamba Kinshasa ni hebu tuwachie hebu kule, sisi tubakie na vyetu huku. Hiyo yote ni ma intoxication kutoka ku M23 kisi wako wanataka waingize ile chachu juu sisi tuchukie Kinshasa. Oh, sorry, nisame, nimechoka kidogo. Tuchukie Kinshasa. Baada ya kuchukia Kinshasa, M23 ikitutawala sisi tutakuwa ni watumwa wa Wanyarwanda, wa Watusi. Nani anapinga hili? Ndio maana unaona kwamba wako wanatuma watu ili kuja kuwashawishi wazalendo. Unaona? Wanatuma watu kuja kuwashawishi nani? Wazalendo, kwa sababu washamia huku kwa sisi Waswahili. Wanataka watugumanishe sisi Waswahili, na ndio hapa tunaingia kwa hii point ya ma leaders. Sisi we don't have leaders. Maeneo ya Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, many of them ndio wako wanaungana na M23. Unaona? Nikiachia tu kwamba Kivu ya Kusini na Kaskazini, tuchukue tu nani hii makoto yote ya Baswahili. Tuchukue tu ma est yote Baswahili kuanzia Makatanga, mawapi, Makolozi, kote ambako tunaongea Kiswahili. Hatuna viongozi wenye kuwa makini na akili mkichwa. Leo hii watu ambao walimfanya Kabila kuwa Kongole, ce sont des Congolais, ni Waswahili. Ushaelewa?
Baswahili ndio walimfanyia fanyia ni madokima Hippolyte Kanambe, wakamtengeneza ti wakamtia nani Kongole. Na ndio leo kuko watu, mie kuko watu wananipigia simu Bakatange, sijui ni Bakatange na wengine biko na menaseke, tuko tunaingia Uvira hapo. Unaona? Tuko tunaingia Uvira hapo na tutakukamata, sio tutakufanya hivi. Mimi naambia mshere. Sasa mwa mtafika Uvira mtalikuta niko kukitanda ni kwa. Tutakutana sisi wote Luvungi kule. Unaona? Sasa mnakuya na mimi ndio niko napika eme pale Luvungi. Kwa hiyo kama mtapita pale sawa mpite. Lakini hamtanikuta niko nalala, hapana, na mimi mtanikuta niko mtene. Sasa na mwewe mwenye mko mnasema hivyo ndio mkuye na mwewe. Unaona? Afu watu ni wajinga sana. Wewe uko unamsema Kabila. Kabila ni mtoto wetu, ni mtoto yani wa Katanga. Tu vois? Les mêmes Baswahili. Donc si huku kwetu kwa Waswahili hatuna balidere benye biko na akili. Plupart ya ebo biko wanafanya ni maendeleo zao benyewe. Aya, ona leo hii Chishambo, ancien gouverneur wa Sud Kivu, ndo selon habari nilipata, ndo anaweza kupewa nafasi ya Birato huyu bumbafu ambaye aliingia tu hapa kama ni quelques semaines anadetourner franga za SNEL. Unaona? M23 na ngana mtoa anamtia kama DG mwiko chargé na commerce vitu gani. Mude semaine tu anadetourner franga za SNEL. Na alikuwa ni mtu wa Bahati Lukwebo mu AFDC ya kama sikosei. Unaona? Donc ba Lukwebo, ba Kamerhe, banani. Sasa kwa hapa kwenye sisi huku kwetu Est hatuna ba leader. Est-ce que vraiment avec franga yenye Bahati Lukwebo iko nayo, Kamerhe, Kantitima, bale bote batu ya Katanga na wengine na wengine, tunakosa kabisa kufournir wazalendo mamunitions na arme? Kama tu watu ni balidere wenye wanapenda maeneo yao isingie mu mikono ya M23. Est-ce que tunakosa kuwatutoa franga tufinansia watu juu bapigane na batupigia bana ni badui? Hatushindwi, lakini kwa nini yani abatoki? Kwa sababu hatuna balidere. Hatuna watu bebiko na sosi ya nchi, hatuna. Ndio maana kila mtu franga zake anaziweka. Et d'ailleurs, c'est son thé qui finance l'M23. Unaona pale? Ni wao tena ndio wako wanaosaidia M23. Kwa sababu mimi nikaa chini nikafikiria nikasema hivi, tukitoa kwanza watu ya Katanga na Tanganyika, tukamate tu ba leader ya Sud Kivu na Nord Kivu, bale bote ba Musanganya benye tunakuwa tunasikia banani banani, Bahati Lukwebo, Bakamere, banani, eske bale bote kabisa baseme aseme kila mtu atoe kama ni 500,000 500,000 500,000, bakusanye tununue maarme, tununue manini manini, tupatie bazalendo. Eske M23 ataresiste hapa? Hawezi resiste. Nafikiri msikia kwenye habari zetu za moto za asubuhi, wanajeshi wa Rwanda RDF ndio walikuwa wanaingia na wako wanavaa mateni za FARDC, kisha baadaye wanavua za kwao, wanavaa za FARDC na wanavaa za M23, wanaingia kungambo ya M23 na walikufa wengi. Vilivyo wanapigana na watu ambao wako na silaha mbili, silaha tatu. Sasa tukipewa na sisi silaha za kutosha, si tutaraza kabisa. Unaona? Kwa hiyo hatuna balidere. Balidere wetu ni wahovyo, na ndo haba haba tena kesho batakuya seme tuwavote. Bandugu yangu ba maneo ya Est ya RDC. As long as Est hayapataka president mwenye anatawala hii RDC mzuri, mwenye sisi tunajua mtoto wetu, hapana Kabila ule ni c'est un Rwandais, c'est un sujet rwandais. Sawa? As long as hatujapata mtu mwenye anatawala Kongo, mwenye anajua matatizo ya Kongo, hii mambo yetu huku haitakuwa kajere. Sie ndo tunavivra kama vita kila periode. Sawa? Kila periode. Leo biko na leta franga Kabila yepeke iko na natuma franga kwa wazalendo. Unaona? Wewe swandiza Mswahili. Iko unapita huko unaenda wapi? Kama unaenda Kinshasa, si Rwanda iko na collaboration na Congo Brazzaville. Aya, jua nini basingile Congo Brazzaville baingile Kinshasa. Si baingile kule. Huku mnapita mwendo wapi? Hakuna njia. Unaona? Wandugu zetu walidere wetu ambao tunasema ni walidere ni bahovyo na habana hata chochote. Kuanzia ku walidere politique, balidere militaire, ba généraux benye tuko nabo majina bakubwa ya ba généraux ba fulani na ba fulani na ba fulani na fulani.
Hakuna kenye balifanyaga juu ya hii maeneo ya huku kwetu. Ni si raia ndio tuko tunahangaika. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuweza kusimama kwa ajili ya kutetea. Hapa nazungumzia hizi lugha nne za taifa: Kikongo, Kiluba, Kiswahili pamoja na Lingala. Inaweza kuona kwamba hizi lugha zinatupa na advantage. Hazitupi advantage hata kidogo, na ndio maana unasikia kwamba watu wanasema kwamba tukate ngambo ya Waswahili wabaki kwao. Ushaelewa? Hizi lugha walizitengeneza kwa ajili ya kutugawanya sisi Waswahili na Waluba, wa Kongo pamoja na Wangala. Kumbuka wakati utawala ulikuwa ni wa Waswahili. Unafika mpresidenti ni Kiswahili tu. Mkisasa Mswahili ndio alikuwa anaonekana vile mfalme. Waliishi madaraka, wakachezea madaraka, wakasahau kwamba safari bado. Leo wameanguka, wanaanza kulia. Aya, leo tuna wengine nani wa Waluba. Leo wana pouvoir. Na wao pia kiburi inawapanda. Pouvoir eza ya biso Baluba, eza ya biso, bokosala biso nini? Kiburi pia inapanda. Kesho sawa wataangusha pouvoir iende kwa wengine. Gisi ilikuwa nani kwa Wangala miaka ya zamani. Walikuwa wanajivuna biso kaka, biso kaka. Ushaelewa? Hizi lugha zilikuja kutuharibisha, kutugawanya sisi Wakongomani mara nne. Unaona? Nishafikiria siku moja kwa ajili ya kusema kwamba kwa nini Kongo tusitengeneze lugha moja ambayo tutaimarisha kwamba hii ndio lugha yetu ya taifa yenye sisi tunafaa tuwe tunazungumza, ambayo itatuunganisha direct. Ushaelewa? Leo huku ngambo ya Waswahili tunasoma sarufi, hesabu ya sarufi kwa Kiswahili, sarufi hesabu tu kwa Kiswahili. Uende ngambo za Waluba wanasoma kwa nani, kwa Chiluba. Uende kwa Wangala nani wanasoma kwa Lingala, kwa Wakongo yani Kikongo. Kwa hiyo unakuta kwamba hata system yani ya education hii ya baadhi ya masomo watu wanasoma kwa lugha zao wakati ni nchi moja. So hizi pia zilikuja kutuvuruga, na ndio maana tunavuruga pia hata na akili. Hatuwezi kitu hata kimoja. Tunagusa huku na huku na huku na huku, hatumalizi vitu. Nikichukua swala la Uvira, ndugu zangu, watu wanaongelea sana juu ya Uvira. Watu wanatuma ma message kwa réseaux sociaux. Watu wananitumia ma message za mingi. Rajabu ambia wazalendo, ambia wazalendo, Kabila anasema avale kenze, avale kenze Uvira itakuwa tombe. Atakuye ewane. Mimi nawaambia hivi, mwache kwanza kupanike batu. Huyo mnani mwenye atakuya hapa, huyo M23 Kabila mwenye atakuya atapitia wapi? Sawa? Franga zake iko nazituma tuko tunazikula. Franga zao tuko tunazikula, ziko zinakuya. Kama mwe franga zake na ni franga za M23 ni amezikula. Huko kwenye tuko tunazikula. Kama Rajabu naona kula franga za M23. Si zetu. No, ni franga zetu zinakuja ambazo waliiba ndio wanazileta tena. Sawa? Waza waza wanakula franga za M23. Na hii maneno ya kusema Kabila alisema Vale Kenze anataka ingie Uvira, jamani acheni kudanganya watu. Kabila hawezi kanyaga Uvira. M23 hawezi ingia Uvira. Niwaambie hivi mara ngapi? Tuwe na imani na wazalendo. Wazalendo ambao wako Uvira haiko wazalendo wa Nord Kivu. Sawa? Wale wa Nord Kivu, ndugu zetu wa Nord Kivu, wengi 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 walichezea mchezo ambao ulikuwa unawadepasser. Sawa? Na hata na sisi hapa tungereve kidogo tu kama tuko paralysé. Heureusement, sababu sisi ndo wazalendo, sisi ndo warebele wenyewe wa Mai Mai ndo sie huku. Unaona, sisi tuko na sifa yetu kubwa. Sud Kivu, surtout na ngambo ya axe ya Sud Uvira, Fizi na Mwenga. Ya Uvira, Fizi, Mwenga, Itombwe. Sisi tunajulikana kama tuko barebele. Of course, ili ni identite yetu, tuko barebele. Unaelewa? Tuko ba Mai Mai. Hatupendagi kutawaliwa na mtu. Unaona bwana? Kwa hiyo na uhakikisheni kwamba Uvira itafika Lekenze na mtaona Rajabu nitafanya mambo makubwa Lekenze ndani ya mji wa Uvira, kuwaonesheni Uvira yote mwanzo mpaka mwisho. Mungu atupe tu nguvu na uhai. Sawa, acheni kudanganya watu, Uvira iko salama na Uvira haitaanguka. Leo tuko le wiki. Kunabakia siku ngapi? Siku chache tu. Tungoje tuone hiyo Lekenze yenye mko mnasema sema kwamba Uvira itaanguka.
Tatizo mnasikiliza sana, mnaambiwa huku na huku na huku. No. Inabidi tuwe focus. Sawa? Wazalendo wanajielewa na wanajua wako wanafanya nini. Lekenz itafika na Uvira itakuwa bado iko mikononi salama mwa waza waza. Hili ni swala la kuambia kila mtu. Sawa? Kwa hiyo ndugu zangu, relaxini, tulieni, mambo yatakwenda kama jinsi inavyopangwa na wazalendo. Nafikiri kwa haya machache ndio ambayo nilikuwa niko nayo. Mengine tutajadiliana. Rwanda gisi imepata kipigo, imepata pigo kubwa. Tutazungumza haya masuala majira ya saa 9. Nitakuja na details nyingi za hiki ambacho kimefanyika. NBC News, moja kati ya mashine makubwa duniani, imetangaza, na pia CIA ya Marekani imeonyesha pia picha za satellite jinsi wa Rwanda wako wanavua na manguo zao, wanavaa nguo za FARDC. Ushaelewa? Kwa hiyo Rwanda iko kwense. Hakuna kabisa kile utafanya. So hii ni Baraka1 TV. Kumbuka tu kwamba tuko Facebook, Instagram pia na Facebook pamoja na TikTok na YouTube. Na pia shiriki katika Operation Saidia Mzalendo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town, DJP. Ciao ciao.